As days goes by, history ya Betty Bayo inaendelea kuwa complicated vibaya sana. Imagine tena CEO wa Universal Transmedic and Diagnostic Center, place Betty Bayo alipelekwanga mara ya kwanza, amedeny claims bana yenye nasema ati Betty Bayo alipelekwanga huko akakuwa diagnosed ikapatikana bana kona leukemia, venye Shiru wa GP alisema bana. Huyo CEO anasema ndio Betty Bayo alikuwa huko hivyo, lakini hakukuwa diagnosed bana, ikapatikana ako na leukemia. We noma sana manzi. Tena place hii story inakuwa complicated. Kuna hospitali bana yenye Betty Bayo ilipelekwanga inajiita AAR, iko alongside Kiambu Road manzi. So hiyo hospitali according to Shiru, Shiru anasema bana walifikanga kwa hiyo hospitali Betty Bayo alikuwa amelemewa vibaya sana na alikuwa anatokwa damu. So wakati walifikanga kwa hiyo hospitali, Shiru anasema bana hiyo hospitali ilikatanga kuwahudumia juu alikuwa na pesa less. Mnakumbuka akisema alilemewa 260K. But hiyo hospitali baadaye ina claim ndio Betty Bayo alipelekwanga kwa hiyo hospitali but alitibiwa for 2 days. Ndio familia ikaamua kumtransfer na kumpeleka kwa hospitali ingine by which ni Kenyatta Hospital, na hapo ndio Betty alituachanga manzee. So all this wakati ilikuwa inafanyika, Tash by which ni bwana ya Betty, Shiru anasema venye bana waliendanga for the first time kwa hospitali, ndio semekanange Betty amepimwa na ikapatikana kona leukemia, walikuanga na bwanake. So madaktari wakiwaambia bwanake alikuwa hapo hivyo na yeye, ikabidi akatravel akaendanga majuu kutafuta doa ya kutibu bibi yake manzee. So hata Betty akipelekwanga AR pale Kiambu Road, inasemekana Hiram hakuwa. Kati Betty alipelekwanga AR kutibiwa, inasemekana bana madaktari walifichanga results for patients confidentiality. Mimi ningekuwa Tash kujiondoa kwa hii story ni kuachilia bana watoto wa Betty waende na kupeana mali yake yote. Betty ameona mengi, mnafaa sasa bana kumpea time apumzike na amani walai juu. Mpatie hata watoto wake time bana ya kuheal walai.
Dau hii inawadia just a few days ago ambapo mamake Betty Bayo alienda mbele na kumwaga mtama kwa kuku wengi about Tasha, na akawa yuko na wasiwasi ama na tashwishi ya kuhusu kifo cha huyu mtoto wa kwake. Na kulingana na mama Betty aliweza kusema kwamba Tash ni mtu ambaye si wa kuaminika, inaweza kuwa kwamba aliweza kuhusika katika kifo cha mtoto wa kwake, ndiposa akasema kwamba anataka huyu Betty Bayo mwili wake ufukuliwe na ufanyiwe postmortem, ndiposa waweze kujua chanzo cha kifo chake, kwa sababu haamini mtoto wake alikufa juu ya leukemia. Na huyu mama aliweza kureveal haya yote wakati ambapo alikuwa akizungumza na Shiru wa Oakland, ambapo alilebo Tash kama mwanaume ambaye ni mnyama kweli kweli, na akasema kwamba eti huyu mwanaume walikuwa wameachana na Betty kabla ya kuiaga kwake, na wakati ambapo eti Betty alikufa na mwili wake kupelekwa kule Kenyatta National Mochari, aliweza kufika hapo na alikuwa pale USA. Alifikaje haraka? Na akawa anasema kwamba huyu mwanaume alikuwa akifyonza Betty kweli kweli, hadi kuna wakati ambapo alitumia hela za Betty na kununua lori mbili ambazo zilicost 8 million each. Maajabu. Na pia akasema kwamba huyu mwanaume kuna wakati ambapo alimpiga Betty vibaya kwa sababu ya kunyimwa milioni 5. Na kwambia huyu mama ako so informed, yani inakuwaje anajua haya in and out. Na akasema kwamba eti Betty Bayo alikuwa anapigwa na huyu mwanaume na ni kitu ambacho alivumilia na hakutaka kuambia watu wa nje kwa sababu angesemwa pale. Na akaenda mbele na kuomba Kanyari aweze kuchukua watoto wake kwa sababu hawayuko salama na Tash. Na pia akaenda mbele na kusema kwamba Tash hakuwahi peleka dowry kwake, na ni kitu ambacho kimeweza kuspark reactions kwa sababu imefanya hadi video na picha za ruracio wa Betty na Tash pale zikionekana, wakawa wanajiuliza huyu anasemaje? Na kulingana na defense ya huyu mama, alienda mbele na kusema kwamba eti Tash alienda pale kufanya tu introduction, ila tu hakutoa dowry. Dowry ambayo ilitolewa ni Betty alitoa, na Kulingana eti na Kikuyu customs, mwanamke akijitolea dowry, that is not considered as a dowry. Na pia akasema kitu ambacho hakuweza kumkubali Tash ni kwa sababu eti Tash alikuwa legally married pale kanisani na mwanamke ambaye alimuacha na hata providie watoto wa kwake ambao ni wasichana wawili. So mama ya Betty Bayo akaenda mbele na kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Betty hakuiaga juu ya leukemia. Eti inakuwaje mtu anajulikana ako na leukemia within a week na baadaye anakufa, na kusema kwamba eti Tash kuna wakati ambapo alimpiga Betty vibaya sana akitumia chupa ya pombe kwenye kichwa chake, na anasema hiyo ndiyo inaweza pelekea ama hiyo ilichangia kufa kwake. Wadau, tukirudi pale kwenye upande wa statement ambayo ilitolewa na huyu CEO wa Universal Transmedic and Diagnostic Center na AR zinapingana na kauli ambayo Tash na Shiru wa GP walisema. Kuna uwezekano mkubwa pia huyu mama anaweza kuwa anasema ukweli. Arrested. Ma S, I believe her mom since day one. Na kuna huyu anaitwa Kenyan Patriot alisema kama unaamini Shiru wa GP na Tash wanajua Betty Bayo alikufa nini, like comment ya kwake. Na kuna anaitwa Aleko alisema, "Thanks bro for the daily updates. AD our Gen Z news reporter, we love you so much. Juu news zako ni real na true." Mwenge akisema kama hawa madaktari wa hizi hospitali mbili wanasema ukweli, then I have a reason to believe Mama Betty was right all this time. Mr. Promise for my instant, Betty ni kama alimado walai, huyu mzungu mweusi hapana. Na Dora Wafula anasema, "But it seems kuna ukweli behind this drama na very soon tutajua." Na Prince Mutua, kila mtu azae watoto wake, hii mambo ya kuamini stranger madem, mwacheni ufala. Na Ati Helma, Shiro na Tash wanajua kila kitu kuhusu kifo ya.